Njiani utakuwa unanisimulia.
Haya, ngoja niwaulizeni Asha pamoja na Rita.
Mhm.
Mnapopaka mafuta si mnayo?
Ndio.
Yeah.
Mnatumia lotion au mnatumia, kila mtu ana mafuta yake?
Ndio. Lotion, mafuta.
Kila lotion si ni kilugha.
Mi lotion sipendi.
We.
Kikawaida si ndo mafuta. Kuna ya
Hapana.
Tumezoea.
mgando, kuna mafuta ya mgando na mafuta mtiririko ndio hiyo lotion. Si unaelewa vizuri?
Alafu kuna mafuta mengine ya maji. Na yale unayahitaji. Maana lotion si tumezoea.
Mtiririko, lotion ni nzito. Alafu kuna mgando, alafu kuna mafuta ya mtiririko ndo kimiminika hayo mafuta ya maji.
Sasa mimi mafuta ya maji mimi.
Sio unaelewa vizuri?
Mhm.
Mi mafuta ya maji.
Ehe. Kwa hiyo tutumie mafuta ya maji. Shogile
Mimi natumia lotion na hayo ya maji.
na ya maji.
Yeah.
Mgando utumii. Wewe mgando pia unatumia.
Yapo.
Nimeacha sasa hivi.
Mimi
Umeacha mafuta ya mgando wewe wakati na asubuhi nilikuwa unapaka.
Yale tu yani napaka ya maji, hii mgando kwenye mikono tu sasa.
Mbona unajishtukia dada tukako kutulia, mbona unajishtukia?
umemwona eh?
Nimeacha, simuliamini.
Mbona unajishtukia?
Unapaka kwenye mikono unapaka.
Tatizo lake nadhani kwamba anaipaka mafuta ya mgando kwamba ni low class. Usijishtukie.
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo.
Yapo mafuta ya mgando yanauzwa 25,000, 30,000, 45,000.
Ndio, lakini sio hivyo.
Sasa kwa nini niambieni. Hayo mafuta yenu hayo ya maji, lotion na ya mgando ukipaka, mnapaka wapi na wapi kwanza mafuta?
Mhm.
Mimi napaka mwili mzima kusema za ukweli.
Unapaka mwili mzima.
Yaani mwili mzima kasoro tu usoni kuna vitu napaka. Ni vingine, lakini kuanzia kwenye shingo ukikata hapa, mizali ukinkata hapa.
Si ni hayo, si no hiyo mafuta mengine. Lakini uko nako kuna vipako unapaka.
Huku kuna vipako ambavyo
Anapaka.
Hakuna sehemu ambayo haupaki. Si ndio vizuri?
hakuna kwa kweli. Yaani kote kote shoga yangu.
Kwamba nikikugusa sitohisi kama nimeguswa na ukuta.
Chupingi.
Asha, na wewe unapakaje?
Hivyo hivyo mara nyingi naanza kupaka usoni alafu ndo nakuja huku mwilini. Paka yeah.
Ngozi haina matatizo.
So far so good, tunashukuru Mungu.
Sio mtu akikugusa anaona kama vile kagongwa.
Na sasa hivi una glow shoga yangu.
Gozi la mamba.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Wala tukuulize kwanza swali.
Ninachotaka kusema, ngoja nikwambie kitu. Subiri, ngoja nikwambie. Unajua ulizungumza mambo ya faragha. Sasa kuna vitu ambavyo vinafanya ile faragha inoge. Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Ndio.
Na kitu cha kwanza ni mwili wako wewe mwanamke. Si unaelewa vizuri? Maana huu mwili mtu akitaka kuji ile gusanisha asi na chanya.
Kasi na chanya.
Gusanisha. Si unanielewa vizuri?
Wapi Samson Chazi?
Sasa mtu anashangaa, anataka kugusanisha, anategemea atakutana na joto.
Oh yeah.
Lakini lile joto lipewe support na ngozi ambayo ni mororo, ngozi laini.
Yeah.
Sasa mtu unakuta anakwenda kugusanisha au anataka kumbato la nyama kwa nyama, kitu anachokwenda kukutana nacho ni mkakamao. Si unanielewa vizuri?
Mbona mkakamao?
Anakutana na ngozi imekakamaa kama vile muogo mkavu ama mti mkavu ambao hata dawa uchimbwi. Sikiliza nikwambie kitu mwanamke.
Yeah.
Unaweza ukashangaa, unakaa una makasiriko, umeshika tama, unajiuliza, mimi mume wangu tangu alivyonikumbata, lakini sasa hivi bwana yule hata nikimgusa hivi nikifanya nini, yule bwana aniruka.
Ananikwepa.
Ndio.
Ndio maana nikaanza kuuliza, unapaka wapi mafuta? Kama ni lotion unapaka wapi na wapi? Hayo mafuta yako ya maji unapaka wapi na wapi? Mafuta wewe unayapakaje?
Mafuta unayapakaje shoga yangu?
Si ndio kuna mwingine unakuta mafuta kapaka usoni, kapaka kwenye viganja vya mikono, kwenye miguu imetoka.
Na uko usoni kuna baadhi ya eneo pia kapasahau kusugua vizuri.
Kamaliza.
Sijui unanielewa vizuri. Shingo ukienda kumwangalia mama, shingo ina ugaga.
Kavu.
Shingo kavu, shingo haiendani na ngozi ya sura.
Yeah. Nongo kama zote.
Mkono hiki kiwiko, mashallah mororo. Lakini mama vutia huku. Mama unakuta ngozi kama vile nanili kama Omari.
Ai.
Hajikuna ngwara ngwara.
Ai.
Yaani mtu hajikuna unausikia ngwara ngwara, ngwara ngwara. Sasa haya niambie, saa ngapi mtu anapata appetite ya kukumbatia? Saa ngapi mtu anapata mzuka wa kugusana mgongo?
Yeah.
Saa ngapi? Maana akigusa mgongo anakutana ngozi kavu. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hakuna raha. Yaani ile ngozi zikigusana, unakutana na ngozi mororo. Sio unaelewa vizuri?
Ya mwanaume ya mwanaume ya mwanamke ya mwanamke.
Sijui unanielewa vizuri. Sasa inakuwa hakuna tofauti. Maana tunazungumza, hey, jamani vipi mke wangu katekwa? Kumbe ule
Bring back my wife.
Imebadilishiwa.
mgongo ngozi ilomgusa ni ngozi ya mkewe. Ila tatizo tu yule bibi sina muda mi. Maana hili jambo kwanza linaanzia kuanzia unapokuoga.
Oh yeah.
Je, ngozi waisugua? Unakoga ama unajimwagia maji? Maana kuna tofauti ya kuoga na kujimwagia maji.
Tunaomba shule.
Sasa wewe unakoga au unajimwagia maji? Maana mwingine mama akiingia pala tu katoka.
Pop, kamaliza.
Sasa hata ukija kupaka mafuta, hata ukija kupaka hiyo lotion yako, mama haikai, lazima ikukatae, lazima lotion ikatike.
Akai.
Mafuta lazima yajikatae pale, kwa sababu tayari pale kuna uchafu ambao
Nyie.
Nongo za kutosha.
haujatolewa. Si unanielewa vizuri? Ndio ile ukienda kumbata unashangaa yule bwana umkumbatia, lakini unajirejesha nyuma. Kumbe haisi ile hali fulani ambayo anataka ihisi.
Mvuto hamna mvuto.
Si unanielewa vizuri? Unashangaa, oh, mwenzangu mambo yenyewe mtu afanya juu juu. Sasa hafanyi ndani ndani, kipi kinachomweka? Sikiliza nikwambie, hakuna uchawi wala ndumba.
Ai.
Koga vizuri. Koga kabisa, sugua ngozi yako vizuri. Si unaelewa vizuri? Ukimaliza hapo, kama futa la nazi mama, jidabike.
Yeah.
Jipake kwa utu na utulivu.
Asante.
Kama paja lile mama wafanya kujipaka mafuta, iwe ngozi mororo. Si unaelewa vizuri? Mkono huu mama upaka vizuri kabisa. Shingo hiyo fanya kuimassage uipaka vizuri. Nongo zote unazitoa.
Oh.
Uso huku mashavu unayavuta. Sio wapaka mafuta hivi washusha mashavu, utakuja kuzeeka kabla umri wako. Paji la uso ili mama wasugua mafuta yako. Paji la wamba hili.
Usoni unapakaje?
Si unaelewa vizuri? Kuna paka
Unafanya hivi?
Hivi.
hivi. Si unaelewa vizuri?
Ah, hivi.
Sio usishushe.
Hivi.
Usishushe ngozi.
Hivi.
Puani hapa napo kuna staili yake ya kupaka.
Nakachua kapua kae kama kakihindi.
Si unaelewa vizuri? Sasa wewe sio
Unafanya hivi.
nini?
Mwisho pua inakuwa iko juu juu.
Mwisho wa siku alafu unashangaa inakopona makunyanzi, wajizeesha, mgongo huu unapaka mafuta, kuna namna yako unapaka.
Mgamba mimi sifiki mgongoni.
Sasa ngoja.
Ah, bwana.
Mgongo miaka 3 hujatiwa mafuta.
Mgongo unaanzia hapa. Unaona unaanzia hapa hivi kiunoni. Wapaka vupu mdogo mdogo. Umeona hapo unapoanzia unapoishia. Kwa mikono ukiwa umeianzia chini. Ukimaliza hapo warejea hapa hivi. Si unaelewa vizuri? Na mkono huu mmoja.
Ndio.
Ukimaliza hapo mkono upitisha tena hapa. Si unaelewa vizuri?
Kama vile unajikumbatia fulani hivi.
Hapa si unaelewa vizuri? Ukimaliza upande huu mwingine waenda na mkono huu.
Unafika unamaliza mbona?
Unapaka upande huu. Ukimaliza wamalize hapa. Alafu baada ya hapo umeona mambo. Si unaelewa uzuri? Kwa hiyo mwili mzima
Unamalizia hapo. Mama mimi mkono
Unafika.
unakolea mafuta.
mfupi haufiki.
Hapana, Mwenyezi Mungu alivyokuumba kila mahali mkono wako unafika. Kila mahali, kwenye pachupachu pia. Mwingine mama unamkuta, kuna mwingine unakuta uelewi vipi kamwagikiwa na mafuta ya moto.
Asante.
Kumbe mafuta hajajipaka uzuri. Kama kababuka, kumbe mafuta jipake nayo uzuri. Wajisugua bibi, waondoa zile pumba pumba shombo shombo. Maana huku ndo kunako mambo.
Somo, somo.
Habari ndio hiyo.
Kwenye pachupachu kawa.
Sio nako kama kawaida unakaa kwa utu na utulivu mama, wajipaka vizuri mafuta yako pap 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 pap, ngozi safi. Maana sasa huko tena ndo usipojifanyia kwa utu na utulivu ndio ile ushangaa mtu ngozi akiona mambo unataka gizani vipi?
Zima taa.
Ndio.
Zima ta, kumbe kuna vitu
Zima taa.
Halo.
unavificha.
Kuna raha yake gizani bibi somo tuache.
Giza hilo vipi unavificha vipi? Kuna raha ya kuona.
I'm not comfortable mimi.
Bibi labda wewe kama una nongo za pachupachu ndio giza. Utijui unanielewa vizuri?
Anaona haya.
Ehe. Kwa hiyo jamani, mafuta upakeni kwa utu na utulivu, ngozi ikusupport. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Maana ngozi isipokupa ushirikiano mambo hayanogi. Si unanielewa?
Well spoken, well spoken somo.
Naomba niongeze kitu kidogo pale kwenye mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi yanamsaidia mwanamke kumuongezea joto.
Na mwanaume anachokitaka kwa
Yes.
Wewe huyo.
mke wake ni joto.
Joto.
Yeah.
Sasa wewe mwanamke ukawe baridi,
Kwa hiyo sasa mnaniambiaje?
Aka.
mwanamke ukawe baridi kama samaki wa frijini kitu gani?
Inahusu.
Habari ndio hiyo.
Mnanishughulisha.
Tunakushughulisha hiyo vipi?
Kwa hiyo niame kwa mafuta niende kwa mafuta ya nani? Au akili kichwani
Yaani kwa sababu unajua, ngoja nikwambie
Tunanishughulisha.
mwangu.
kitu.
Akili kumkichwa.
Usijitie vitu mwisho wa siku ukashangaa, unashangaa mtu hataki kuwa karibu na wewe. Kumbe kila akija hapo anakutana na baridi. Sasa baridi yeye kazi gani?
Yeah.
La nini? Kama baridi kashapigwa nje kwenye kutafuta pesa, akija hapo umpe
Oh.
Anataka joto babu.
joto. Si unanielewa vizuri?
Somo tu.